Ngoja tuende tu moja kwa moja. Okay. Sasa chapter ya kwanza ameelezea kuhusu investment versus speculation. Iko hivi. Unapoamua kuwekeza kwenye kitu fulani, mara nyingi sana huwa unapaswa kuwa umeshapiga mahesabu ya roughly. Huwezi ukajua exactly kwamba unakwenda kufaidikaje, lakini at least uwe na picha kwamba unakwenda kufaidikaje na uwe una degree fulani ya uhakika. Kuna watu wanaofanya speculation. Speculation ni kama unatumia taarifa chache sana, lakini wewe unakuwa umebase zaidi kwenye makisio, au sio? Unakuwa umebase zaidi kwenye makisio. Sasa hapa point ya kwanza anasema an investment operation is the one which upon through analysis promises safety of principal and an adequate return. Yeye ndo amedefine hivyo, hiyo ni investment operation kwamba lazima iwe ina kupromise safety ya principal. Principal ni ile fedha yako ya original sasa ambayo unaiweka kwenye uwekezaji, lakini return ni ile faida ambayo inazalishwa kutoka kwenye hiyo kitu.